Naam, so dakta, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, bado tumekita kambi kindakindaki katika fukwe za bahari Hindi tunapozungumzia maeneo ya Kongo, na ni moja tu kati ya sehemu ambayo tamasha la Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival linafanyika. Kuna mengi zaidi ambayo tutakuwa tunayajadili pamoja. Naona natafutwa nikiwa hewani, pia watu wanafaa waelewe kuwa kuna masuala yanaendelea. Mpenzi mtazamaji, kunradhi kwa hicho ambacho kimeweza kutokea hapa, na kikubwa zaidi nilikuwa nakujuza kwamba ni tamasha la Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival. Niko naye mmoja kati ya watu ambao wameweza kucheza sehemu kubwa kabisa, kwa lugha ya Kimombo tunasema the big role, tunapozungumzia makala haya ya Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media, utuambie unajisije. Unaona unakaa mtalii kabisa, unasema bichi
Bichi ni sherehe, Taka usituletee.
taka. Haya, anza kwa majina alafu tuambie, je, mazingira yapoje, na yule mtu ambaye ameshindwa kabisa kuja kwa Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival, ungependa kumwambia nini?
Kwa majina ni Dexter Gesa, nafanya na shirika la Kwale Recycling Center, shirika ambalo linajihusisha ama liko kwenye kipaumbele cha kusukuma gurudumu la ucheketuaji wa taka hapa
Naam. Aha. Kwenye fukwe.
kwenye fukwe yetu.
Naam. Aha. Na pengine tu tamasha hili nyinyi mmekuwa wadau toka liweze kuasisiwa ama kuanzwa, pengine nini ambacho kimeweza kushawishi KRC wawe wadau wakubwa kabisa katika tamasha hili?
Kusema kweli, KRC tunajihusisha na masuala ya uchakatuaji wa taka. Tunaangalia sana sana jinsi gani tutabadilisha mtazamo wa jamii, jinsi ambavyo tunaangalia masuala ya taka.
Aha.
Tumegundua kuwa jamii haielewi taka ni nini. Kuna zile mambo ambazo tunajua ama kuna zile bidhaa ambazo tunaangalia zikiwa taka, lakini tumekosa sehemu moja.
Aha. Aha.
Taka ni taka kwa sababu ya zile jinsi ambavyo sisi wenyewe tunajihusisha na zile taka ama tunaweza kuzihandle kwa lugha ya Kimombo. Kwa hivyo tukibadilisha zile tabia zetu, kuna uwezekano tutakosa taka, tutakuwa na bidhaa pekee.
Aha. Kweli. Na kuna mtu umebambika hizo siku mbili?
Kubambika itakuwa na understatement. Yule ambaye hayuko hapa, sijui yuko wapi na sijui kwa nini.
Aha. Aha.
Manake tuko hapa si kwa sababu ya kukusanya taka peke yake ama kukuza mazingira peke yake.
Lazima. Naam.
Tuko hapa kujienjoy pia.
Naam.
Unafaa uangalie nyuso za wanafunzi.
Kuna kauli fulani nataka tuweze kuikumbuka wakati tukiweza kushughulikia zile video za mauzo ama za advert za mchezo huu. Kuna jamaa fulani kutoka pale in the Hand in Hand alikuwa anasisitiza sana kuwa hii event itakuwa mwecheche. Sijui kama naikumbuka.
Namkumbuka yule bwana eh?
Naam, je, maneno yake yameweza kuafikiwa?
Yameafikiwa, yaliafikiwa na siku ya kwanza, tuko siku ya tatu, kesho ni siku ya nne.
Aha.
Kwa hivyo kama malengo yake yaliafikiwa na siku ya kwanza na hujafika hapa, umekosa mengi.
Aha. Aha. Yes. Pengine Dexter, tuweze tu kuangalia, tunaona KRC wanacheza jukumu kubwa zaidi kuhakikisha kuwa wanapiga vita taka. Kwanza nikizungumzia plastiki pakubwa zaidi. Kumekuwa na zile workshop ambazo zinafanyika maeneo haya. Pengine katika zile workshop unahisi, kwa kumdadavulia tu yule mtazamaji ambao anaangalia, ni mafunzo model gani ambayo yanatolewa, na pengine unahisi sasa hivi target ilikuwa wanafunzi. Hawa wanafunzi, je, unahisi huu ujumbe siku zitakapokuwa zinakamilika watakuwa wameondoka nao kwa njia gani na ni mabadiliko gani ambayo tunafaa tuyatarajie?
Naomba nianze na msemo wa lugha ya Kimombo, manake KRC tuko na background yetu, tunatumia philosophy ambayo ilisemwa na a Tunisian philosopher anaitwa Baba Diop.
Yes. Yes.
Yule philosopher alisema kuwa at the end we will conserve what we love, we will love what we understand, we will understand what we are taught.
Na.
So saa hii tuko kwenye ile section ya teaching, tunajaribu kuleta yale mafunzo yawe kwenye akili za wanafunzi wetu.
Yes.
Ndio kwa sababu tumechagua wanafunzi, tunabadilisha kizazi cha kesho.
Aha. Aha. Na.
Tunataka wakati ambapo wanakuwa kutoka chini wawe nayo wakijua ni kama ni culture yao, isiwe ni jambo ambalo tunasemezana ili tulitende, iwe ni culture, iwe ni jambo la kikawaida.
Aha. Kweli. Kweli. Aha.
Ukiamka asubuhi tayari unajua kabla hii wiki ishe nafaa kuwa nimesafisha mazingira. Lakini pale nyumbani pia wajua ni jinsi gani unatenganisha zile taka zako, sio kwa sababu mtu amekusukuma, lakini kwa sababu unajua zile taka hazifai kuisha kwa mazingira zikiwa zimechanganywa.
Kweli. Na.
Na lengo letu kuu litakuwa ni ile uchumi mduara, circular economy.
Aha. Aha.
Tunaangalia ni jinsi gani kila kitu kitapata kipengele ambacho kinaingia ndani kusudi isiende kwenye mazingira.
Aha.
Tunasema Target yetu ama goli yetu ni moja, kupunguza uchafu kwenda kwenye mazingira, kwa sababu sasa hivi wanasema zaidi ya tani milioni 10, tani milioni 10, si kilo milioni 10, tani milioni 10.
Naam.
Haya yote ni kwa sababu ya tabia za binadamu. Kwa hivyo mazingira ni machafu, si kwa sababu ya zile bidhaa ambazo ziko, mazingira ni machafu kwa sababu ya tabia zetu. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe na mimi kusafisha mazingira yetu.
Asante sana mtazamaji, basi huyu ni DEXTER na anazidi kudadavua. Nataka tu tukimalizia, DEXTER, uweze kutueleza, huu ni mwaka wa tatu, haya ni makala ya tatu yanafanyika. Katika takwimu zako na tathmini zako, je, pale Diani ilipokuwa mwaka wa kwanza kabisa tamasha hili lilipokuwa linapoanza na sasa hivi tunapo mwaka wa tatu, tuko mwaka wa tatu, je, kuna mabadiliko yote?
Mabadiliko yapo. Mabadiliko yapo kwa jinsi gani? Wakati ambapo tulikuwa kama miaka 3 hapa nyuma, tulikuwa tukiingia kwenye fukwe zetu, waweza ukafanya usafi mahali popote. Nadhani ndugu yangu utakubali pia. Mwaka huu wakati ambapo tunaangalia ni wapi tutasafisha, kuna sehemu ambazo kidogo tunajipata tukisema hapa ni pasafi, kumaanisha kuna mabadiliko. Na pia zile takwimu utapata, mwaka wa kwanza tulikuwa na tani 7, mwaka wa pili tukawa na tani 5. Mwaka huu nashuku tutashuka chini ya tani 4. Tunaweza tukazipata zikiwa chini zaidi. Kumaanisha kuwa zile juhudi ambazo mashirika yamekuja pamoja, yameshikana, yameungamana ili kuziweka kwenye jamii, yanatenda kazi. Na lengo letu ni moja, kubadilisha mtizamo wa jamii.
Mpenzi mtazamaji, haya yote yanapatikana ndani ya Diani Beach No Plastic Pollution Festival, na sisi bila shaka tunataka tulikunje buswati hili, lakini tunapolikunja buswati hili tumkumbushe mtazamaji kauli mbiu ya matamasha hili. Watu wanasema kuwa bichi
Bichi ni sherehe, taka usituletee.
taka usituletee. Tukutane sana wakati mwingine Jalali atakapotuajalia. Asante sana kwa mwelekezi wetu Hamza Adam kwa kuhakikisha kuwa picha hizi zinakujia kwa njia angavu zaidi. Nimekuwa wako Andala Francis Dennis, zidi kutazama, usikose kuja kufurahi na kila mmoja katika Diani Beach No Plastic Pollution Festival 2020.